Rais Uhuru Kenyatta amewarai wakazi wa Pwani kukoma kuuza ardhi zao na kusalia maskwota. Alikuwa akizungumza alipotoa zaidi ya hati miliki 2000 katika eneo la Rabai, ambapo amesema hati zilizotolewa ni njia mojawapo ya kuimarisha uchumi wa Pwani, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Siku ya pili ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika pwani ya Kenya ilipambwa na pilikapilika za kutatua suluhu kwa tatizo sugu la ardhi, mkopo wake wa zawadi ukielekezwa katika kijiji cha Kasidi, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, ambako hatimiliki 2100 zilitolewa.
Kwa muda wa miaka mingi swala la ardhi hapa pwani imekuwa swala ambayo imekuwa kidonda kwa siasa zetu hapa pwani na kwa siasa zetu taifa la Kenya, kupiganisha wananchi kati yao, ulete mambo ya ukabila, ulete mambo ya mauaji.
Rais akiwa na ujumbe zaidi kwa wakaazi wa pwani ambao kwa miaka wamelalamikia matatizo ya historia ya ardhi.
Ya kwanza ni mwisho ya ufukara, kwa sababu mtu anajua pahali ambapo anaishi hawezi aje kesho atimuliwe ama aharakishwe na jina squatter lianze kutoka kwa midomo yetu. Tuwe sasa, ukisema wewe ni mwenyeji, ni mwenyeji wa haki na unajivunia kwa sababu unajua pahali ambapo unaishi ni pako.
Walipopokezwa hati miliki wakashauriwa kutumia vyema ardhi zao kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Tumia ardhi ujisaidie wewe, ujisaidie ama usaidie familia yako.
Awali rais alizuru taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI katika kaunti ya Kilifi alikozindua kifaa cha kupima ugonjwa wa malaria kilichotengenezwa humu nchini.
Tunataka kupambana na jangwa hili kule ambazo hii lava inakuwa, na ndio isisemekane ya kwamba kuna hata haja ya mama ama mtoto kulala chini ya neti, kwa sababu tumemaliza hizi lave pahali ambapo zinazaa.
Zamani ilikuwa tunatuma timu ya watu 50 kwenda nyunyizia pengine bawa moja, lakini saa hii kijana mmoja peke yake ukimpatia drone moja atakufanyia kazi ile.
Ziara ya rais ikionekana kuwaridhisha wakazi hapa, hasa katika azma yake ya kutatua swala la ardhi pwani ya Kenya. Wakati Rais Uhuru Kenyatta anapoendelea na mikakati ya kutatua swala la ardhi pwani ya Kenya, ombi lake ni kwa wenyeji kuweza kutumia sheria ili kupata hati miliki na kujiendeleza. Francis Mtalaki kutoka eneo la Rabai Kasidi, kaunti ya Kilifi.